On the mic, MC Kato Kisha.
Mpe ashike mkono. Mwana wange Kennedy Toro Muoro. Hilo ni jukumu jingine kubwa, sio unawalinda tu, lakini watataka kuvaa, watataka kusoma, watataka mambo mengine, hasa watoto utakaowapata, ndugu, jamaa na marafiki. Tunakuangalia wewe sasa mwanangu, utakuwa unakuja huko tunakwambia enteka ende kwa kuguru nenjwe katwarwa ekaterwe tetemeko. Hayo ni majukumu, uchape kazi, uwe ni mwanaume wa kazi. Juzi nafurahi nilikuwa nimwambie na Stella, lakini Stella yeye alikushasema wakati anakukabidhi kompyuta kwamba na yeye atakusaidia hata kuacha, kwamba mtafanya kazi kwa pamoja na yeye pamoja na majukumu yake. Tena bahati nzuri, ili sasa sio la nani sana, lakini nilisema kwamba Stella yuko kwenye wizara ambayo mimi nimefanya kazi miaka 30 toka nimeajiriwa mpaka na staff niko Wizara ya Fedha. Lakini sisi tulikuwa enzi za zamani, enzi za Epica 9. Nyinyi sasa hivi mna mambo ya BOT Windows sijui na nini. Sisi tulikuwa tunachapa Epica 9. Kwa hiyo najua ni mchapa kazi mzuri. Mtu yote anayefanya kazi Wizara ya Fedha ni mtu anayechapa kazi vizuri. Kwa hiyo na yeye atakusaidia katika majukumu haya ambayo sasa umekabidhiwa. Kwa tagamu hapa. Na huo wino. Haya, mbona wabamshaija wakura mkama Mungu abalinde.
Wow, makofi mengi tafadhali, makofi, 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 makofi namna hiyo ambavyo wazazi wanawapokea vijana wetu hawa. Na mila na tamaduni lazima zizingatiwe. Mila hizi anakabidhiwa Kennedy akazilinde.
Mwanangu Stella, nimekufunga kitenge hiki ikiwa ni ishara ya mama anayeenda kuanza maisha mapya ndani ya familia. Karibu sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu sana, karibu.
MC Kato Kisha baby.